Asanti wacha nifunge motion. Nimeona mbunge wa Kisii ni mbunge wa Azimio, lakini amenifurahisha hata kama ni mbunge wa Kenya Kwanza. Jambo la kwanza vile tumeongelea kuhusu wabunge 85 ndio walitoka. Hao ni traitors. Na wale kuna wabunge ambao walikuwa pale ndani 264, kuna wabunge 260 na hata si two, around 264 walikuwa pale ndani. Na kuna wengine wabunge wa Azimio karibu nusu walitoroka wakaenda huko juu. Nilikuwa nasikia tu huko juu akisema no, no. Na Moses Wetangula alisema kuwa ukipiga kura ukiwa huko juu, huko juu kunahesabiwa kama uko outside the parliament. So kura zao zilikuwa zinahesabika. Wabunge wenzangu, watu wa Azimio, Raila Odinga anachezwa kisiasa. Watu wanatumia Raila Odinga kama barabara, wanakuwa wabunge, wakishakuwa wabunge wakiingia pale ndani wanakuwa watu wetu. Kwa hivyo Mr. Raila Odinga, wakati 2027 ikifika, ukifanya nomination zako za ODM, be very careful with your members of parliament. Kuna mbunge anaitwa Elisha Odhiambo, alinishtua sana akipiga yes. Jambo la pili ni kuhusu ya kuwa ati kuna mbunge amesema hapa ati William Ruto anadanganya wananchi. Unastahili ukae kujua kuwa mahali rais amefika, kurun country si rahisi, si rahisi. Kitu yenye tu mimi na rais hatupelekani na yeye ni ya kuwa alikuwa mwepesi wa kusema maneno, but implementation yake iko low kidogo, but anajaribu. So let us give the president time ajaribu. But by the way, at the end of 5 years mtakuja kuimba William Ruto. I promise you, kama mbunge wa serikali, hata mimi nanunua unga 200 kama nyinyi, lakini I promise you in the coming 3 years Ruto tano tena ndio mtaanza kuimba. Thank you, Mr. Speaker.
Thank